Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mbengo TV tumepata nafasi ya kupiga story na Dulla Makabila mwenye makabila yake. Sasa hivi Dulla bwana anasema yeye ni msanii wa singeli mwenye hela kuliko wasanii wote kutokana na kuwa anafanya show kubwa. Show kubwa hapo, show hizo sio tu za ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania pia anafanya kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni msanii mkubwa mwenye hela, yaani ni msanii mkubwa wa singeli mwenye hela kuliko wasanii wote. Dulla, mambo vipi?
Shwari.
Uko poa?
Iko poa.
Mwanangu mbona unacheka kwanza?
Nimefurahi kuona.
Na kitu cha kufurahisha zaidi ni kuhusiana na swala la kusema una hela sana ama nini?
Hamna, muda mrefu sijakuona, kwa hiyo ni kawaida watu ukionana kufurahi hivyo.
Sawa. Dulla, ili swala la wewe kujiita ni msanii mwenye hela sana, kujiweka kwenye wasanii wakubwa kwamba mimi kwa sasa hivi nina hela kutokana na nafanya kitu fulani. Hii huoni kama unajitengezea mabifu labda na baadhi ya wasanii wenzio wa singeli?
Sio vibaya kwa sababu unaambiwa hata katika vitabu vya dini unaambiwa ni onesha baraka Mungu alizokupa. Kwa hiyo siongei kwa ajili ya kumwataki mtu au kwa ajili ya mwingine asijione ana thamani, no. Unaongea kwa sababu ni reality.
Okay. Kwa hiyo unasema ile reality yako ya moyoni.
Ya, sio kitu kibaya. Labda tofauti yake tu kwamba kwa vile mimi Dulla Makabila imeonekana sana, lakini wapo watu pia ambao wako hivyo. Wao utaona followers sio mastaa na nini, ila sio vibaya.
Okay, sawa. Comment ikija kwako, mtu akikwambia Dulla unajiona sana kutokana na kitu fulani ambacho unacho, huwa unaipokeaje?
Ni comment yote waga naipokea, yoyote, iwe mbaya iwe nzuri. Unajua nilishajiandaa na haya maisha, nilijua nikishakuwa star nitapitia 1 2 3, kwa hiyo sio ni baya.
Kwa mtu akija na comment ya design hiyo unaichukulia poa tu.
Kawaida. Yaani Mungu anaumba watu wa design zote. Wapo watu wa kukatisha tamaa, wapo watu wa kukupinga. Umeona? Mitume yenyewe ilikuwa inapingwa. Kwa hiyo mimi nikutana na comment yoyote ambayo inaonyesha kabisa kwamba huyu ni hater, hainifanyi nikapoteza focus yangu.
Sawa. Tunaenda kumaliza mwaka. Kama sikosei leo tuko tarehe 3 ya mwezi wa 12. Kipi ambacho Dulla aliwaandalia mashabiki zake? Album, EP. Tunasubiri vitu kama hivi kutoka kwa wasanii wa singeli, hatujavipata bado. Dulla, umeandalia nini mashabiki zako?
Mashabiki zangu, katika kufunga mwaka mimi sijaandaa EP wala album. Nimeandaa wimbo huo, na sio nyimbo, ni movie. Na nitahitaji nipate ruksa kutoka kwa wahusika kabisa wa movie, wakina Gabo, wakina JB, wakina Uwoya, wakina Masepetu, wakina Wolper, wakina Ntezekel. Nitahitaji bidhaa kutoka kwao sababu hiyo kwenye wimbo imeshapita, sasa ipo kwenye movie. Kwa hiyo unapofanya movie lazima wanaofanya movie wakubaliki. Kwa hiyo ni hivyo, soon movie yangu inatoka.
Tunaisubiri.
Ni noma sana. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza nafanya movie, wewe utaona.
Sawa. Mimi kama shabiki sina la kuongea. Hatujakuona kwenye shughuli nyingi za Wasafi. Even though uliomba msamaha kwa Diamond na kumwambia kusamehe kwenye mitandao ya kijamii, na baadhi ya watu wa karibu wa Diamond walizungumzia hilo swala na kusema watakuombea msamaha, lakini bado ule ukaribu ambao ulikuwepo hatuuoni. Dulla sasa hivi kwenye show za Wasafi hatumuoni, kwenye issue za Wasafi hatumuoni, kazi nyingi za Wasafi haonekani. Bado kuna tatizo kati yako na Diamond ama tu kuna vitu ambavyo mmeviweka ili baadaye visije kuleta yani vije kuleta tija kubwa kwa jamii?
Ukisema na matatizo na Diamond nitakuwa nakosea kwa sababu mimi nilimkosea na niliomba msamaha kupitia Instagram yangu na Tanzania wote wanajua. Lakini nikaja pia nikafanya na wimbo, ingawa kuna watu walihisi ule msamaha ni kama kiki tu sababu umekutana na wimbo, lakini nilikuwa namaanisha. Sasa swala la mimi kuwepo karibu tena yeye kuniita au wao kunishirikisha kwenye jambo lao lolote, hiyo ni juu yao. Lakini mimi ninavyojua kwamba bwana nimesha kosea kitu fulani kibinadamu, nimeshaomba radhi. Kwa hiyo Ni wao sasa, kama wakisema bwana Dulla sisi umeomba radhi lakini hatukuhitaji, sawa. Wakisema Dulla kuna jambo hapa, hebu njoo ushiriki, mimi nitashiriki. Yaani kwa kifupi, kwa upande wangu mimi sina tatizo, sio na Diamond tu, na watu wote wa Wasafi sina tatizo nao. Hata nikitokea hapa sehemu nikamwona mtu wote wa Wasafi, awe Diamond, awe Ricardo Momo, awe Santos, awe nani, lazima nitamsalimia, yani kama akijatokea kitu. Mimi ndo nipo hivyo.
Okay, sawa. Mimi natamani kujua Dulla kwenye masuala ya muziki ya kawaida, tukiwacha ule ukaribu sana na Diamond, tukiwacha ukaribu na wasanii wengine, muziki ya Bongo Flava, Dulla anasikilizaga muziki ya nani sana?
Bongo Flava.
Yes.
Kiukweli yani ni sio mnafiki. Mimi Bongo Flava sisikilizagi sana.
Kwa nini?
Basi tu mimi napenda sana hip hop.
Okay.
Yaani simu yangu imejaa hip hop. Mimi nasikiliza hip hop sana. Alafu ni kitu ambacho watu hawajui. Mimi namsikiliza sana Fidi. Stamina ndo usiseme. Japokuwa ananiuziuzi mtu mfupi yule, lakini mimi namkubali. Kuna mtu anaitwa Maarifa, kuna Kontawa. Yaani Loma nawasikiliza sana. Yaani mimi nasikiliza sana hip hop na ndio maana hata uwezo wangu wa kufikiri ni mkubwa. Ni kwa sababu hiyo.
Sawa. Umemzungumzia Kontawa hapo. Kontawa kuna ngoma ambayo mpya ameitoa siku sio nyingi, inaweza kawa imetimiza mwezi tayari, ambayo ngoma hiyo ikaja ikafanywa remix na Harmonize. Watu wakaanza kushout sana kutokana na ile remix ambayo ameifanya. Wewe kwa maoni yako, kuna kipi ambacho unakiona Kontawa alikosea kumshirikisha Harmonize kwenye ile remix, au ni yale maneno ambayo yalizungumzwa mule ndani Kontawa hakutakiwa kuyaruhusu yawepo katika ngoma yake?
Kontawa kwanza hana kosa kumshirikisha Konde, sababu Harmonize ni katika majiant wa muziki wa Bongo Flava. Harmonize yupo. Kwa hiyo unapopata bahati ya kufanya kitu na Harmonize ni kitu kwanza, yani ni kitu tunaweza kusema ni cha kushukuru au kufurahi pia. Kwa Kontawa hana kosa kumshirikisha Harmonize. Ila Harmonize uswahili wake sasa ndo akaamua afanye vile, lakini Kontawa sioni alichokosea, sababu ukishamshirikisha mtu au mtu akitaka kufanya kitu na wewe umpangii. Ila Konde aliona kwamba mimi hiki hapa kipo sahihi kwa wakati huu. Wasanii tumetofautiana. Kuna mwingine anaweza akawasilisha hisia zake kwa njia ya muziki, mwingine hafanyi hivyo. Umeelewa? Kwa anachokifanya Konde akijatofautiana sana hata na ninachokifanyaga mimi, pengine hata Diamond, hata Alikiba, wote wanafanyaga hivyo. Utaona kuna kitu unatamani ukizungumze au kuna mtu atamani umpige dongo, ila unajitafuta anakuja kujaa kwenye biti fulani, unasema hapa hapa namalizana naye. Kwa ni kitu cha kawaida, ni vitu ambavyo vipo, tasnia yetu nataka hivyo mzee. Yeah.
Okay. Kwa hiyo unataka kutuambia kile ambacho amekifanya Harmonize kwenye ngoma ya Kontawa hakukuwa na tatizo kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye tasnia yetu.
Ni kitu ambacho kipo, hata mimi wanafanya hivyo. Umeona, hata mimi nafanya hivyo. Alikadhalika tena bora yeye, mimi sometimes mtu nimetoka kuongea naye hapa na achana naye naenda kumuimba. Mwanangu sasa kwa yeye kawaimba watu ambao hana mahusiano nao tena. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, yani sioni kama ni baya, ni sehemu ya challenge. Leo tutamsikia Harmonize, tutakaa tasikia Chibu naye labda kuna neno litamkela atajibu. Umeona bwana? Akijibu labda Kiba naye atasikia vibaya, atajua kaimbwa yeye Kiba naye ataweka neno. Kwa hiyo ndio maisha yanavyoenda, ndio muziki wetu yani, ndio wengo tulijichagulia. Yeah.
Sawa. Mimi natamani kusikia sikio lako limepita wapi? Kuna album ya kuna EP ya Mbosso, kuna album za watu tofauti tofauti, akiwepo Marioo ametoa jana ya kwake. Umepata nafasi ya kusikiliza japo kwa uchache tu album EP, ni kipi ulipata kukisikiliza? Kuna ya Omari, I mean Ommy Dimpoz, kuna ya kaka yetu ambaye anatumbuiza hapo Jux, ziko nyingi. Umepata nafasi ya kuisikia ipi? Sikio lako limesikiliza ipi? Kwenye hizo album na EP.
Mimi niseme tu kwamba albamu nimezisikiliza zote kali, nisiwe mnafiki, zote kali. Lakini kwa upande wa albamu ya Mbosso
EP ya Mbosso.
ni ipi ndio ile na ya asalamu alaikum, ngoma nyingi mle zimeenda sana.
Zimeenda, na hata Konde pia albamu yake pia nimesikiliza, ngoma pia zimeenda. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu wote wamefanya albamu kali. Wote.
Na wote wamefanya poa.
Wote wamefanya poa. Yaani nachokwambia hizo ngoma zote nimesikiliza. Za Konde zote nimesikiliza, za Mbosso zote nimesikiliza, za nani anaimba Jux nimesikiliza. Ngoma ni kali. Tena Jux kuna ile kaimba na
Zuchu.
Zuchu. Ingenikuta enzi zangu nipo kwenye
Mahusiano kwenye ndoa, penzi lile kubwa la tattoo.
Ningekuwa kwenye In Love. Ni ngoma moja tamu sana. Kwa hiyo watoto wameua kiukweli. Watu wamejipanga na wameua. Na Marioo naye pia nimetazama, sikuhudhuria kwenye ile listening party yake, lakini naamini hawezi kuniangusha. Kuna kajimbo mule kanaitwa Siwezi, kale nahisi ndio mifumo ile unanionea mule yani. Kwa hiyo nipo.
Sawa. Unahisi wasanii wa Singeli wanakwama wapi kuachia EP au album kwa ajili ya kutengeneza radha kama hii ambayo wasanii wa hip hop, Bongo Flava wanaitengeneza?
Watu wanafanya album zimefanyika za Singeli. Alifanya Manifongo, Bala MC, Seneta Kilaka wanafanya. Wanafanya, labda nafikiri ni ile mifumo ya kupromo ni midogo. Mimi sijawahi, ila naamini nitafanya na nitafanya kwa ukubwa sana. Yeah.
Umejiandaaje mwakani? Mambo yanaenda viral, mambo yanakuwa mengi. Tuna ndoa nyingine kwa ajili ya kuendeleza mziki ama tunatafuta kiki nyingine tofauti na swala la ndoa?
Ndoa? Siwezi kuzungumzia chochote kuhusiana na ndoa kwanza.
Watu wamesema mmerudiana, lakini
Ndio maana nasemaje? Siwezi kuzungumzia chochote yani kuhusiana na ndoa au mahusiano.
Kwa sasa hivi mahusiano yako hutaki kuyaweka public kabisa.
Na kuomba mimi. Yaani Masuala yanayohusiana na ndoa au mahusiano au mke, naomba usiniulize.
Unaniomba.
Utafika muda mwafaka nitazungumza kila kitu.
Kwa lile swala la kusema wamerudiana alipo lile.
Nasemaje? Siwezi kuzungumzia chochote
Kabisa.
Kabisa.
Hivi una